Kando na kujumuika na wakazi wa gatuzi hili alipozuru, katibu kutoka idara ya wanyamapori nchini Sylvia Museya aliweza kuzawadi wakazi wa gatuzi hili. Miongoni mwa wale ambao waliweza kuzawadiwa na katibu huyo ni kijana ambaye aliongoza vijana wenza katika kupanga lile ambalo tunasema kwamba ni scouts kwa njia ambayo ilikuwa ni ya utaratibu. Kijana huyo akiweza kununuliwa sare ya wanaskauti ambayo pia itaweza kuandikwa jina lake kama njia moja tu ya kumpa motisha.
Nilifanya inspection ya quarter guard kwa wapi? Ya scouts. Sasa kama angekuwa hapa tungepima uniform nzima ya scout na iandikwe jina Koske. Hiyo kijana atafutwe, peleka hii Isiolo, mimi nitakupatia pesa, apimiwe uniform nzuri ya scout. Mimi naona kama hiyo kijana siku moja atakuwa IG Kanja, ama atakuwa mkubwa wa NIS, ama ya KWS, ama pengine atakuwa county commander. Atusaidie kupunguza uhalifu, atupatie local solutions. Hivyo ndio utachelewa kwenda mbinguni. Unaitwa nani? Ukikuwa mkubwa unataka kuwa nini? Ndio unafikiria? Mimi naona sababu ulifanya quarter guard mzuri, tukufit na uniform ya scout na inaandikwa jina hapa, Brian. Alafu ukiendelea kuwa mkubwa unaweza pengine tusaidia kwa area security. Kuwe mkubwa ya polisi, mkubwa ya jeshi, mkubwa ya GSU. Amesema GSU. Utaongea na Koskei atakupanga. Asante sana.
Sawa na hayo, katibu Museya aliweza kutoa matenki kwa shule tofauti eneo hilo.
Tena tena, asante sana. Madam PS, wakati tulikuwa tumeji, wapigie makofi. Tulikuwa na timu inaitwa RRUFC, tukawa na Isiolo. Ni wa host wako wa area hii, hata uniform wako nayo nzuri. Asante sana, wapigie makofi moja. Yes. Moja kulikuwa na KWS na Prisons. Wapi County Commissioner, uko na timu yako? Awapigie makofi, asante sana. Thank you so much. The final number.